Wa kizee nikaondokewa maumivu, nikaanza jana, nikaona ninaanza kufunguka tu.
Kuanzia jana unafunguka, unasikia vizuri.
Nikafunguka, nasikia vizuri tu. Jina naitwa Maria Kilala wa Mpambala wilayani nani?
Meatu.
Sio Meatu. Mkalama.
Wilaya Mkalama.
Ehe.
Mpambala.
Ehe.
Karibu na Chemchemi.
Ehe.
Hongera sana. Makofi kwa Yesu. Anasema amemaliza. Shangilie Yesu. Twende haraka.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Catherine Julius, nimetokea Ushirombo. Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo kujaa gesi, mwili wote ulikuwa mzito. Yaani mwili wote nilikuwa sijielewi. Nimeenda hospitali nikaambiwa kwamba madonda ya tumbo, magonjwa huko yalipatikana mengi. Lakini sasa hivi nimeona utukufu wa Mungu, yani najisikia vizuri. Yani mwili wote ulikuwa mzito, yani kutembea kwangu ilikuwa mzito, lakini sasa hivi natembea vizuri. Yani mwili wote umekuwa yani mwepesi kabisa. Mwili wangu wote nimefunga na kifua kilikuwa kinanisumbua. Sasa hivi najisikia yani furaha kabisa katika kifua, na mgongo ulikuwa unauma, na mgongo wenyewe umefunguliwa, yani imepona kabisa. Yaani namshukuru Mungu sana, nimefunguliwa. Hata nyumbani nitaenda kuwasimulia jamani.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Alafu cha pili, mimi nimezaliwa kwenye familia ya waganga. Yaani mimi kwenye familia yangu, yaani kwenye ukoo wangu ndo mimi ambaye niliokoka pale. Yaani ndo mimi peke yangu Ukoo mzima.
Ukoo mzima.
Yaani mpaka sasa hivi napoongea hivi, yaani ni mimi, niko mimi kama mimi. Yaani nimesumbuka sana na ugonjwa huu toka mwaka 2022. Maana mimi ni mume wangu alifariki. Alipofariki, alipokufa pale mimi nikarudi nyumbani. Na mume wangu alikuwa mwinjilisti, alifariki. Lakini nilipoenda nyumbani ikawa muda mfupi tu nyumbani, ikawa kelele sana nyumbani hapo kwa ajili ya utumishi wangu, kwamba maana mimi utumishi wangu ulianza pale nilipoolewa. Nilipoolewa pale nikawa mume wa mwinjilisti. Yaani nikawa mume wa mwinjilisti.
Mtuvumilie Wasukuma.